Vipi Kadima?
Halo bwana Cheldo.
Tuko fiti sana mtu wangu.
Nashukuru.
Tunaona FC wamebwagwa kule Sony bana.
Semi tumekuwa na not a very good evening. But tunashukuru, tunajua mchezo ni hivyo.
Pengine inaweza kuwa ni kwa sababu ya kocha Logarusic kutokuweko ndio inaweza kuwa mambo ya kwenda vizuri.
Mpira Todo, unajua huwezi jua. Inakuwa na mambo mingi ambayo inahusisha kushinda na kushindwa. So lazima tuelewe all through.
Okay, hizi shida za coach kutokuweko, mara yuko kwenye zoezi, pengine anasema mmekuwa na empty promises, mnatarajia kuzimaliza vipi?
I think ningependa kurekebisha kusema kwamba si empty promises.
Aha.
Kwa sababu tumekuwa very honest na coach. Mara ya kwanza akija tukamwambia kuna pesa atapata na tukaweza kutimiza before atoke ng'ambo kurudi Kenya.
Ndio.
Wakati amefika hapa tukamwambia within another week's time kuna pesa utapewa, na akapewa hiyo pesa. Though haikutoshelezeka vile alikuwa amepanga.
Ndio.
Na tukamweleza kwamba now where we are, tuko na crisis ya kifedha na itabidi tuvumiliane hali tuweze kusuluhisha, kwa sababu najua hakuna mtu angemwahidi kwamba kuna milioni 1 utapewa baada ya wiki 2.
Ni kweli.
Hiyo ni uongo kabisa, kwa sababu hali ile tuko ni kubembeleza kila coin. Lakini naye pia unajua kuna mahitaji zake
Ndio.
Ndio.
ambazo ameweza kuzitilia mkazo sana.
Aha.
Yeye hawezi fanya kazi bila kutimiziwa vile anataka, na hapo sasa unaona inakuwa ngumu kwa sababu hatuwezi mdanganya.
Kweli. Na sasa hii imefika mpaka mahali pengine wanajibizana na chairman hata mbele ya wachezaji, inaonyeshana kwamba pengine kuna rift hapa sasa inaanza kuwa kati ya management na coach.
Sijajua wamejibizana na chairman kwenye dressing room, lakini mi najua yeye anakuwa ni mwepesi wa ulimi sana, na hiyo inaweza kuwa ni kutokuwa na heshima, kwa sababu huwezi fika mahali uanze kujibishana na chairman wako kwenye dressing room.
Aha.
Na pengine bwana secretary, sasa AFC Leopards wako chini ya ukufunzi wa nani na pengine kwa muda gani? Manake punda lazima aendelee kutembea.
Wiki jana na wiki jana, wiki hii Jumatatu
Yes.
nafikiri ni kuanzia Friday, no, tulikuwa na game Sunday.
Sunday.
Tulikuwa na matatizo kidogo hata kabla hiyo game.
Ndio.
Kocha akasema kwamba kama yeye hatoi pesa hataingia kwenye mazoezi, na unakumbuka alikosa ya mazoezi siku 2.
Ndio.
Akafika Jumapili, nafikiri Jumapili tulikuwa na mechi ama ni Jumamosi. Akapawa pia na hasira akasema kama sipewi pesa mimi siji kwenye mazoezi.
Ndio.
Monday tulikuwa tunalipa win allowances. Tukamuinvite na akaja kwenye basi kwenda mazoezi, lakini akakuta mshahara yake haijaletwa hapo.
Ndio.
Ni kama hajaraji mshahara itakuja hapo ama vipi?
Aha.
Hapo hapo basi akashuka kwenye basi akasema kama sipewi mshahara mimi siendi mazoezi.
Okay.
Na tukawachia hapo basi, tukasema sasa itakuwa ni yeye kwa sababu ni mwajiri wetu sisi, tumemwajiri. Ako na right ya kuja kazini ama kutokuja kazini, na tukampa nafasi tukamwambia hebu fikiria sana, ukiona unaweza kufikiria kidogo urudi kazini, rejelea kazini tukizidi kutafuta upande wa pesa.
Ndio.
Sasa pengine hii ni kitu inaweza fanya pengine mka terminate contract mkaachana kwa njia kwa roho safi, ama tunatarajia nini hapa usoni?
Nafikiri tutaweza kueleza coach vile tulivyo, na unajua sasa yeye pia ako na mahitaji zake. Sisi tumempa nafasi hapo kumweleza kwamba tuko na ugumu wa kukulipa, lakini ni kwa sasa.
So akikosa kuelewa hiyo mambo tu huenda mkampoteza.
Because Kadima ameshaonyesha mwelekeo wake, na nyinyi kama ofisi surely we must have ile kitu inaitwa mwisho wa reli.
Tutakuwa na mazungumzo naye tena wiki hii tuweze kumweleza, na ikiwa ataona kwamba, unajua ndoa ni watu wawili,
Ndio.
Ni kweli.
Ikiwa yule ambaye amekuweka kwenye ndoa hakutoshelezi, ni vyema sasa useme mahali nimefika siwezi nikaendelea, kwa ukweli kabisa.
Okay.
Na kwa sasa bado tunamtegemea assistant coach Chipo ambaye ameongoza timu mazoezi wiki jana na amepeleka leo kwenda kucheza game ya leo, na tunataraji wakirudi wanarudi mazoezi hivyo hivyo.
Ndio.
Hatutamwambia asimame kwa sababu head coach hayuko.
Okay.
Okay, asante sana Kadima kwa muda wako.
Asante.